Tumefika moja ya kijiwe cha soka katika meza magazeti kujua nini ambacho kinajiri, na mashabiki tumewakuta kuna mada ambayo inaendelea hivi sasa. Inaendelea.
Ndio.
Nini ambacho kinajiri hapa? Maana tumefika tumekuta mnazungumza.
Tulikuwa tunabishania kitu kimoja hapa kati ya Saido na Carlinhos. Kwamba Yanga hii sasa hivi kama angekuwepo Carlinhos angecheza. Ndio tukawa tunajaribu kuwaelekeza wana Yanga wenzetu kwamba kwa Yanga hii na Saido huyu Carlinhos hawezi kucheza mpira kama huu. Kwa sababu Saido ana mambo mengi sana. Uwanja wa Taifa mambo anafanya watu wote wanaona na dunia inaona. Na hata ukienda maeneo anapotoka nje ya Dar es Salaam magoli tunayaona. Ukiangalia sasa hivi asilimia kubwa, asilimia 90 anayechangia matokeo ndani ya klabu ya Yanga, anayeanzisha mipira na kutoa assist za mwisho ni Saido. Sasa unapotuambia kwamba Carlinhos angekuwepo angefanya mazito zaidi ya Saido, ndio maana tunashangaa. Umeelewa? Kwa hiyo tunawaelekeza wale wasiojua
Unasema Saido ya Carlinhos
zaidi mtu mara mia. Ndugu mtangazaji, wewe uoni? Uoni?
Mambo ya Saido.
Wewe uoni?
Sasa wewe unamtaja Mambo ya Saido Ntibazonkiza.
Uoni? Hatari.
Edward Bujumbura.
Acha.
Anapiga mwingi.
Ais, se. Mtu ana assist ngapi sio magoli mangapi rafiki yangu? Si Raya anatuletea nani sasa hivi? Anaanzisha mipira nani kama Sofa na Saido hapo anamaliza Mayele nani?
Kwa Carlinhos alikuwa hawezi hapo.
Angeweza wapi yule mtoto mlaini yule? Ule akae na Masepetu huko sio akina Saido. Akina Masepetu huko akauza sura sio hapa sasa hivi.
Yanga msimu huu unaonaje?
Bado mechi moja mnashinda mnatoka na milioni 30 rafiki yangu, mnaenda kugawana kunywa pombe rafiki yangu. Kwani msishinde kila mechi? Mechi hela nyingi ile. Mzigo mrefu hata kama ungekuwa wewe ndugu yangu ungecheza mpira ule ungekuwa unafunga kila siku. Hela nyingi ile.
Leo Mwanaspoti anasema asili nzito.
Siri nzito hujui?
Bangala daktari wa mpira Aucho. Watajwa Saido.
Atajwa nani? Uoni? Uoni? Hujajua mpaka saizi?
Sports Extra anasema Seka Simba anasema Yanga wakamatiki.
Ndio, kwani waoni? Sikagere pale anaona mziki ule. Si unaona?
Yanga mshikiki.
Unashikaje Yanga sasa hivi? Utamkamatia wapi? Huwezi kumkamata Yanga sasa hizi. Hata siku moja.
Simba wanaonaje wapinzani wenu?
Tunasubiria kesho. Biashara juzi kamtandika Azam mbili bila wanajeshi wa mpakani wale. Kesho anapapaswa tena Simba pale. Akwambia wataanza kusema uchovu wa nini? Kesho wanapigwa pale. Yaani ndio mwendo umeanza vile. Alafu akao kijua baada ya mechi tatu tunakutana nao tuna pale pale.
Kwenye mshono.
Kwenye mshono. Tuisila naye huyo, si unaona babu? Angalia, Tuisila anatangaza kurudi rafiki yangu, neema hizi.
Ndugu yangu anasema bwana issue ya Carlinhos bwana, Carlinhos Yanga pale anapata namba, unasema bwana Saido sasa Saido bwana kauwasha moto. Wewe unasemaje?
Mimi kwanza anachobishana naye huyu mimi sio Simba. Huyu mimi ni Jangwani mwenzangu, Yanga mwenzangu. Kuna anachobishana naye kwa zidi kuelekezana. Kwa kutoka mimi mwenyewe ninavyoiona Yanga yangu mpya sasa hivi. Kwa kiwango kinachocheza na kiwango cha Carlinhos namjua. Naweza ningasema kiwango Yanga hii mpya sasa hivi Carlinhos anapata namba na anacheza vizuri. Kwa kutokana kwa sababu hii moja, mimi sitakuuliza maswali. Kwa sababu hii moja. Carlinhos anacheza winga, anacheza midfield. Zote zina namba naziweza. Na pasi za Carlinhos huwezi kufanyisha tahariri ya Aucho. Tuongee ukweli. Carlinhos ana pasi tamu. Yaani sukari unaiona inapita. Carlinhos. Na Carlinhos akupana watu mbele, kipindi kile Masweka mbele. Yuko Michael Sarpong. Sasa Michael Sarpong hata Aucho leo angekuwepo, hata angekuwepo Bangala leo, huwezi Michael Sarpong ukamwona Aucho mzuri, au huwezi kumuona Bangala mzuri kwa sababu ya Michael Sarpong. Alikuwa sio striker mzuri.
Sababu una Mayele.
Mayele ni mtu mbaya baba.
Una Mayele ndio maana Aucho unamuona mzuri.
Ya. Na Mayele na winga mzuri kama Jesus Moloko. Lazima Aucho muone mzuri. Ina maana zile cross za Jesus Moloko amba mfano Carlinhos sasa hivi angekuwepo Carlinhos anazipiga. Yaani Mayele muda wote akiwa tetema.
Kwa hiyo Yanga ile ingekuwa ina Faisal na Aucho ina Carlinhos ingekuwa balaa.
Yanga ile.
Yanga hii ingekuwa ina Faisal, ina Aucho, ina Carlinhos.
Yanga hii ingikopo Bangala anasaidia.
Panga kikosi bwana. Nataka
Nipange kikosi. Nianzie mwanzo mpaka mwisho.
Wewe unavyoanza na moja sawa.
Kikosi changu mimi nachokipenda mimi.
Unavyoona Carlinhos unamweka wapi pale?
Kwanza golini kwanza napenda akiwa Diarra. Kushoto ina maana pale sasa hivi Kibwana Shomari ndo ana shida zake. Sawa, lakini napenda akiwepo. Namba 3, namba 2 natamani acheze Juma Shabani kama jinsi alivyo, sawa. Namba 4 asimame Jobu, namba 5 asimame mwenyewe Mwamnyeto. Sawa, namba 6 acheze Bangala. Namba 7 acheze Jesus Moloko. Namba 8 acheze Khalid Aucho. Namba 9 acheze Mayele. Namba 10 Faisal, 11 acheze Ntiba Zonkiza.
Kwa Carlinhos hayupo.
Carlinhos kwenye ubishi. Carlinhos sasa hayupo, umesema nichezaje kikosi kipya cha sasa hivi.
Kama ungesema wewe sema Carlinhos yupo ndani, umeweka wapi pale?
Nimeona nimezungumza. Carlinhos mimi naweza nikamweka hata nje na nini kidogo pale. Anapumzika pale. Nani Bangala aweza akapumzika.
Kwa ndugu
Nikamwacha Aucho. Na nani na Carlinhos anacheza vizuri.
Carlinhos anaanza na Bangala.
Anaweza akacheza Bangala.
Alafu Aucho anaenda nje.
Carlinhos anaweza akacheza na Bangala. Anaweza akacheza Bangala na nani Carlinhos akacheza na Aucho, Bangala akatupumzisha. Au Jizazi Moloko upande wa kulia.
Kwa Carlinhos Yanga hii anapata namba.
Jizazi Moloko anaweza sana.
Anaanza kabisa.
Nzuri. Maana haya majukumu sasa hivi anayepewa Saido ndio anafanya alikuwa anafanya nani? Carlinhos. Alikuwa anapiga faulo Carlinhos, alikuwa anapiga kona Carlinhos. Si umeelewa? Na kona zake na faulo za Carlinhos zilikuwa kona dongo, faulo dongo. Yaani ile faulo hata ukigusa na mkono, yaani hata ukigusa na bega hivi imeingia ndani. Yaani ni kitu cha hatari ambacho hizo faulo zake hata leo Saido anapiga lakini sijaona.
Kwa una
Sema tu kawaka kutokana na watu mbele ya kina Mayele. Sasa kipindi kile brother, tuna Michael Sarpong, tuna Abdulrazak Fistoni. Sasa kulikuwa kuna kitu gani? Utaweza kuona makali ya Carlinhos.
Usingeona.
Uwezo kuyaona. Na Aucho sasa hivi tunaona kwa ajili ya watu mbele kuna watu.
Sababu kuna Fiston Mayele.
Sofa masala huku. Maana sasa hivi brother, hii pande ya kulia hii. Kuna Jazi Moloko na spidi, kuna Juma Shabani na spidi. Moloko anamwaga maji, Juma Shabani anamwaga maji. Hivi vitu ni vitu vya hatari. Hivi vitu ni vitu vya hatari sana.
Yanga ishikiki.
Utaikamatia wapi kaka? Huwezi kuikamata hata kidogo ndugu yangu.
Yanga ifungiki.
Yaani nakwambiaje?
Mpaka sasa mjafungwa.
Hakuna kutufunga, yaani mimi nifunga zaidi Suluhu. Screen protector pale ni mtu hatari brother. Yaani wewe kaika kweli protector. Kaweka wigo. Mwana bwana, kaweka wigo. Huwezi kupitisha mpira ovyo ovyo. Na Yanga ukiifunga ndio umechokoza nyuki. Yaani nyuki, sheria ya nyuki, ukitaka kwenda kula asali ya nyuki, sheria uende na moto.
Yanga ifungiki.
Uende tu hivi hivi una moto wetu uamue mimi nachukua asali hapa. Iko kitu ni cha uongo.
Kwa bwana pale una Carlinhos, una Aucho, unamchagua nani?
Aucho na Carlinhos. Hao wote wachezaji ni wazuri. Ila kutokana na wachezaji wote wazuri wanaonekana kwa sababu ya mbele ya Mayele.
Kwa unamchagua nani?
Mimi hapo iko kipengele blaza, watu wote wazuri hao.
Kwa Carlinhos namkubali.
Hapo mchezaji wangu sana.
Carlinhos namkubali.
Ni mtu babu.
Pasi za upendo.
Ai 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 ai, iko kitu ni cha hatari.
Yaani wewe ngoma ile kiasi kwa nafunga tu.
Yaani Mayele ngopo kila wakati, yani ni mwendo wa kutetema.
Tetema tu.
Muda wote anatetema.
Mbele ya Carlinhos.
Ai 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 ai. Ni kitu cha hatari.
Hatari.
Ya sana.
Bwana, shukrani sana.